Kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi. Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Bwana kwa makofi. Sasa unaona Mungu anamwambia Yoshua ya kwamba ili ushuhuda ukatokee kwenye maisha yake, anamtazamisha na kumuingiza kwenye mamlaka ya neno lake. Ushuhuda unatakiwa kutokea. Kuna mali hapa anatakiwa kumiliki, kuna vita anatakiwa kushinda, kuna baraka anatakiwa kuchukua, kuna mipaka anatakiwa kuivuka. Lakini Mungu anamtazamisha mamlaka ya neno lake kama njia kuu itakayomtengenezea ushuhuda. Kitabu kile cha Wafalme, andika tu haya maandiko alafu tunaenda kuomba. Vumilia kidogo, dakika chache. Wafalme wa Kwanza sura ya 2. Iangalie sababu ya tatu ni kwa nini maombi yako wewe yanatakiwa yaambatanishwe na mamlaka ya neno la Mungu ili upate kufanikiwa kwenye kambi hili. Sura ya 2 mstari wa 2, Biblia inasema hivi. Yule ni Joshua, huyu ni Daudi. Unaona Mungu anamtazamisha Joshua kwenye mamlaka ya neno lake kwamba ndiyo njia kuu itakayomfanya astawi katika njia anayoiendea. Na mimi nasema mamlaka ya neno la Mungu ndiyo njia kuu itakayokufanikisha na wewe kustawi katika msimu unaouendea. Mamlaka ya neno la Mungu itakustawisha na si vinginevyo. Sasa huyu ni Daudi, anamwambia mwanaye Sulemani, anamtazamisha, anasema basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia, akamuhusia Sulemani mwanaye akasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi sasa uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanaume, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na katika kila utazamalo. Bwana afanye imara neno lake alilonena kwa habari yangu, akisema, ikiwa watoto wako wataiangalia njia yao, wakienda mbele zangu kwa kweli, kwa moyo wao wote na kwa roho yao wote, akasema hutakosa mtu katika kiti changu cha enzi cha Israeli. Kwa hiyo unaona Daudi anamtazamisha mtoto. Matokeo ya ushuhuda yanajengwa na neno la Mungu. Ushuhuda hautokei hivi hivi kwenye maisha yako, nakwambia kweli. Ushuhuda unatokea kwa mamlaka ya neno la Mungu. Mambo mazuri yanasababishwa na mamlaka ya neno la Mungu. Na ninakutia moyo jioni ya leo, hata kama hujaona utaona, na Mungu anakutazamisha uone na uwe na amani. Ushuhuda utatokea usio wa kawaida kwenye kambi hili la maombi, kwa sababu tumefahamu kuambatanisha mamlaka ya neno la Mungu kwenye kambi. Mtu wa tatu, nimalize na huyu mtu wa tatu anaitwa Samueli. Ni hapo hapo tu, Samueli wa kwanza. Nimalize na huyu alafu tutaenda kuomba. Na leo mwambie Mungu asante kwa moyo wako wote. Bwana asifiwe. Mwambie Mungu asante kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote. Sema na Mungu kwa namna isiyo ya kawaida, kwa neno moja tu, Mungu asante. Kwa Januari niliimaliza. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 19. Waangalia hawa watu watatu. Wa kwanza ni Yoshua, na yeye naye kwenye maisha yake ulitokea ushuhuda. Wa pili ni Daudi, na ni ajabu Mungu anavyofanya mambo yake. Sura ya 3 Samueli wa kwanza, Biblia inasema hivi: Samueli akakua, naye Bwana, mstari wa 19, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lote lianguke chini. Nao Waisraeli wote toka Dani mpaka Beersheba walitambua ya kwamba huyu Samueli amewekwa kuwa nabii wa Bwana. Naye Bwana akaonekana tena huko Shilo, kwa kuwa Bwana akajifunua kwa Samueli huko Shilo kwa neno la Bwana, nalo neno la Samueli likawajilia Israeli wote. Unaona, kwenye maisha ya Samueli ushuhuda unatokea kwa sababu mamlaka ya neno la Mungu imeambatanishwa. Hautokee ushuhuda hivi hivi, hautokee ushuhuda na kutazamisha tena. Mambo yote kwenye maisha yako yanawezekana, hata mambo magumu ambayo we huna majibu, majibu yapo, yanajengwa na mamlaka ya neno la Mungu. Mshangilie Bwana kwa makofi. Kwa hiyo ushuhuda utatokea kwenye kambi hili.
Matokeo yanayoleta ushuhuda, yanayoleta ushuhuda, matokeo mazuri ya ushuhuda yatafanyika kwenye kambi hili, kwenye nyumba za watu, yatafanyika kwenye kambi hili kwa mabinti, yatafanyika kwenye kambi hili kwa vijana, yatafanyika kwenye kambi hili kwa wanawake, yatafanyika kwenye kambi hili kwa wanaume. Matokeo yanayoleta ushuhuda, mamlaka ya neno la Mungu itatufanyia, wala sio akili zetu. Sisi kazi yetu ni kuivuta mamlaka ya neno la Mungu na kuiamini, na hakuna jambo litashindikana mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kushukuru? Uko tayari kumwambia Bwana asante? Embu sasa naomba ukasimame, naomba ukasimame. Haleluya. Asante
Yesu. Wewe ni mwema kwangu Yesu.
Asante
Yesu. Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante. Hebu tunyoshe mikono yetu juu kwa Bwana.
Umetuhifadhi.
Nyosha mkono wako juu kwa Bwana. Nyosha mkono wako juu kwa Bwana. Sema pamoja nami, Bwana Yesu asante.
Bwana Yesu asante.
Kwa ajili ya mwezi wa kwanza nikaumaliza.
Kwa ajili ya mwezi wa kwanza nikaumaliza.
Ongeza sauti, Bwana Yesu asante.
Bwana Yesu asante.
Kwa ajili ya mwezi wa pili nikaumaliza.
Kwa ajili ya mwezi wa pili nikaumaliza.
Bwana Yesu asante.
Bwana Yesu asante.
Kwa ajili ya mwezi wa tatu nikaumaliza.
Kwa ajili ya mwezi wa tatu nikaumaliza.
Bwana Yesu asante.
Bwana Yesu asante.
Kwa ajili ya mwezi wa nne nikaumaliza.
Kwa ajili ya mwezi wa nne nikaumaliza.
Bwana Yesu asante.
Bwana Yesu asante.
Kwa ajili ya mwezi wa tano nikaumaliza.
Kwa ajili ya mwezi wa tano nikaumaliza.
Bwana Yesu asante.
Bwana Yesu asante.
Kwa ajili ya mwezi wa sita nikaumaliza.
Kwa ajili ya mwezi wa sita nikaumaliza.
Bwana Yesu asante.
Bwana Yesu asante.
Kwa ajili ya mwezi wa saba nikaumaliza.
Kwa ajili ya mwezi wa saba nikaumaliza.
Bwana Yesu asante.
Bwana Yesu asante.
Kwa ajili ya mwezi wa nane nikaumaliza.
Kwa ajili ya mwezi wa nane nikaumaliza.
Bwana Yesu asante.
Bwana Yesu asante.
Kwa ajili ya mwezi wa tisa nikaumaliza.
Kwa ajili ya mwezi wa tisa nikaumaliza.
Bwana Yesu asante.
Bwana Yesu asante.
Kwa ajili ya mwezi wa 10 nikaumaliza.
Kwa ajili ya mwezi wa 10 nikaumaliza.
Bwana Yesu asante.
Bwana Yesu asante.
Kwa ajili ya mwezi wa 11 nikaumaliza.
Kwa ajili ya mwezi wa 11 nikaumaliza.
Bwana Yesu asante.
Bwana Yesu asante.
Kwa ajili ya mwezi wa 12.
Kwa ajili ya mwezi wa 12.
Nao naumaliza.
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 Nao naumaliza.
Bwana Yesu asante.
Bwana Yesu asante.
Najua ulizuia ajali.
Najua ulizuia ajali.
Najua umezuia magonjwa.
Najua ulizuia magonjwa.
Najua umezuia hila za shetani.
Najua umezuia hila za shetani.
Najua umeizuia mauti.
Najua umezuia mauti.
Najua umezuia uchawi.
Najua umezuia uchawi.
Najua umezuia uchawi.
Najua umezuia uchawi Bwana.
Najua umezuia mapepo.
Najua umezuia mapepo.
Najua umezuia mizimu.
Najua umezuia mizimu.
Ndio maana mpaka sasa nimesimama.
Ndio maana mpaka sasa nimesimama.
Naitambua kazi yako.
Naitambua kazi yako.
Malaika zako wamenilinda.
Malaika zako wamenilinda.
Majeshi yako yamenilinda.
Majeshi yako yamenilinda.
Hekima yako imenitunza.
Hekima yako imenitunza.
Nimekuja kusema asante.
Nimekuja kusema asante
kwa kazi ulionifanyia.
Kwa kazi ulionifanyia.
E Bwana asante.
E Bwana asante.
Jioni ya leo asante.
Jioni ya leo asante.
Bwana Yesu asante.
Bwana Yesu asante.
Nasema asante. Nasema asante. Nasema asante. Umenihurumia. Nasema asante.
Nasema asante.
Nasema asante.
Nasema asante.
Piga kelele asante.
Asante.
Piga kelele asante.
Asante.
Fungua kinywa chako asante.
Asante.
Mwambie Bwana asante.
Asante Yesu.
Nakushukuru Bwana.
Nakushukuru Bwana.
Shukuru Bwana.
Nakushukuru Bwana.
Asante, asante.
Asante Baba. Asante Yesu.
Mshangilie Bwana, asante.
Asante Baba. Asante Yesu.
Mshangilie Bwana, asante.
Asante Baba.
Wewe umenilinda Bwana, umenihurumia Bwana, umeiponya nyumba yangu,
Asante. Asante Baba. Asante Baba. Asante Yesu.
Umeniponya yangu, umeponya kazi zangu.
umeponya kazi zangu. Asante Bwana.
Asante Bwana.
Hebu endelea sasa kumwambia Bwana Yesu asante.
Endelea kuomba sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Mwambie asante.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, askari wa Yesu, endelea kuomba kwa jina la Yesu. Bwana ni mwema, yeye aliyetulinda tangu mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, wa 11, na leo tuko wa 12.
Shukuru Bwana. Shukuru Bwana. Shukuru Bwana.
Endelea kuomba. Bwana ni mwema, Bwana ni mwema.
Shukuru Bwana kwa ulinzi wake, kwa fadhili zake.
Mwambie asante, mwambie Bwana asante. Jioni ya leo ni siku ya tatu, mwambie Bwana asante. Yeye ni mwema, ametulinda na ajali, ametukinga na ajali. Yeye ni mwema kwa jina la Yesu. Ukiwezekana tembea huko na kule ukiomba, mwambie Bwana asante. Jioni ya leo yeye ni mwema, yeye ni mwema, yeye ni mwema, yeye ni mwema. Endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu. Tumeuona wema wa Bwana, tumeuona uzuri wake, tumeuona wema wa Bwana kwa jina la Yesu. Hatujaenda kaburini, ayayayaya, hatujaenda kaburini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Liko jambo ambalo Bwana amekusudia kulitenda, liko neno ambalo Bwana amekusudia kulifanya kwa ajili ya ushuhuda mkubwa. Liko jambo ambalo Bwana amekusudia kulitenda kwa ajili ya ushuhuda mkubwa. Liko neno ambalo Bwana amekusudia kulifanya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wako wengine wamelala hospitalini, lakini wewe uko mahali hapa. Bwana kuchagua, Bwana amekusimamisha ili uombe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, mwambie Bwana asante kwa ajili ya familia ulionipa Bwana, asante kwa ajili ya kazi ulionipa Bwana, asante kwa ajili ya majira mapya ulionipa Bwana, asante kwa ajili ya ushuhuda mkubwa Bwana, asante kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana anasema hautakufa bali utaishi, ukayasimulie matendo makuu ya Bwana, ukayasimulie matendo makuu ya Bwana kwa ajili ya ushuhuda na maono makubwa. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana jioni leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Iko hatari iliyokuwa imetegwa, lakini Bwana akakushika mkono ukakatisha katikati ya maadui kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo sio bure, liko jambo ambalo Bwana amekusudia likafanyike katika majira haya. Liko jambo, liko neno ambalo Bwana amekusudia ukafanye kwa ajili ya ushuhuda, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya familia, asante kwa ajili ya wazazi wangu. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya watoto wangu. Mwambie Bwana asante kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana asante, asante katika majira mapya, asante, asante.